Hali gani wewe mwanamichezo mwenzangu na mwanafamilia wa Wolves Sports Media, mimi niseme karibu sana, na kama ndo mara ya kwanza unaingia, basi jambo langu ni moja tu, kukukumbusha tu usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, yale ambayo yalizungumzwa na afisa habari wa kikosi cha Young Africans Mr. Ali Shaban Kamwe katika mkutano na waandishi wa habari ya kuwa mabingwa hawa watetezi wiki hii siku ya Jumatano ambayo ni leo watazindua jengo jipya baada ya kulifanyia marekebisho ambalo ndiyo yatakuwa makao yao makuu ya mabingwa hawa hapa nchini Tanzania. Na hatimaye hii leo yameweza kutimia yale ambayo yaliweza kuzungumzwa katika mkutano huo. Wameweza kuzindua rasmi jengo hilo ambalo ndiyo yatakuwa makao makuu ya klabu hiyo. Sasa kama ambavyo unaziona picha hizo, hivyo ndivyo ambavyo muonekano wa jengo hilo ulivyo ndani pamoja na nje. Nikuache kidogo uweze kuzitazama vizuri. Bana, huo ndio muonekano wa jengo hilo jipya la kikosi cha Young Africans baada ya kufanyiwa marekebisho, na kama ambavyo nimeweza kukuelezea kuwa hayo ndio yatakuwa makao makuu ya mabingwa hao hapa nchini Tanzania. Lakini kumbuka tena ya kuwa Young Africans katika wiki hii wapo katika wiki ya anniversary week, ikiwa wanatimiza takriban miaka 89, na Februari 11 ndio ambapo wataweza kusherehekea birthday yao. Na hivyo basi hapo jana pia waliweza kuingia mkataba na hospitali kubwa hapa nchini Tanzania ya Aga Khan, mkataba ambao ni wa takriban miaka miwili. Kama ambavyo nimeweza kukwambia kuwa hii ni wiki anniversary, Young Africans tayari wameshafanya matukio yao mawili. La kwanza ndio hilo la mkataba na la pili ni hii leo kuweza kutambulisha makao yao makuu mapya baada ya kuyafanyia marekebisho. Na kwa sasa wapo katika maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wa hapo kesho dhidi ya klabu ya Mashujaa, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi majira ya saa 1 kamili za usiku. Na tarehe 11 wakati ambao watakuwa wanacheza dhidi ya Tanzania Prisons, ndio siku ambayo watasherekea birthday yao kwa kutimiza miaka 89 tangu kuanzishwa kwa kikosi hicho. Bana, ni hilo tu kutokea hapo Wolves Sports Media. Niseme asante kwa muda huu hapa. Jina langu ni Florence Renatus. Tukutane tena wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.